Guys, hope mko fiti, mko freshi. It's a good bright morning manzeni aje wadau. I hope mko salama kabisa. Now there's this dirty cop. Eh? Huyu sanse ambaye alikuwa anafanya nini? Anakula hongo. Now people are like, huyu sanse ameshikwa ama? Remember guys, the police, this officer walikuwa na work na nani? Na DCI Godfrey. It's like, for example guys, mniambie traffic police hakuja afanye nini? Ashike traffic police mwenzake. Hata kama nani DCI Godfrey ako na cheo juu yeye ni DCI, kuna protocols inafaa ifuate, kuna njia inafaa ifuate. It's okay. Wadau, hata kama ni hivyo, there is only one way that can be done for the arrest ya huyu officer. Huyu maybe atumwe kwenye station, akikataa ndiye atabebwa by force. Haiwezi enda tu hivi ati oh, akuje awekwe pingu hapo z. Remember he is also a police officer. So kitu kinaweza fanyika ni atumwe kwenye station, akikataa ndiye atafanya nini? Atakuja kubebwa. Lakini ingekuwa ni police department ingine inaweza mshika. Inaweza mshika. For example, mshaiona traffic wenye wanakula hongo kwa barabara, alafu ghafla polisi wakakuja wakawashika. Hawakuangi traffic. Wenye wameshikwa ndio wanakuwa traffic, hao wenye wamewashika hawakuangi traffic. Now guys, is that police inafaa kuna njia inafaa wafanye, lakini wacha tuone venye DCI Godfrey ata decide, kwa sababu ku remember Godfrey is a DCI, si afisa tu, yeye ni DCI, yeye ni afisa wa DCI na George ni afisa tu wa kawaida, eh? AP ni afisa tu wa kawaida. Now Godfrey ako na say, Godfrey ako na say, na kuna venye pia Godfrey anajua investigation kwa sababu yeye ni msee wa investigation DCI. Now watu wanasema huyu polisi jana ni kama alikuwa amefanya nini, amekaa kuleta information au amekuja kupewa pesa aendelee kuchunga wasee. Remember guys, just the day before tuone huyu polisi akifanya nini, akipewa pesa. Remember alikuwa kwenye mishoni, na hapo kwenye mishoni walikuwa na DCI Godfrey pale. Hata ungeshuku kuna kitu mbaya inaendelea, ama ungeshuku huyo jamaa ni msaliti, juu kile kitu ilikuwa inaenda tu vizuri. In fact alikuwa anapigia kina Kachura kelele hadi tunajua manzee huyu ni mtrue. Kumbe mwenye tunaamini ni mtrue, kumbe ni msaliti chini ya maji. Juu hata huwezi amini huyu msee venye alikuwa na behave akipiga hawa wakina Kachura, hauwezi amini nani ni msaliti. Now that jana alipatikana red handed, kwanza hata si ati ni Kachura anampatia ama nini, alipatikana red handed, red handed akipewa pesa. Na hata wadau wanasema si pesa nyingi, kulingana venye watu wameview vizuri hiyo video, waliona si pesa nyingi ambayo inaweza mfanya huyu nani, huyu polisi aridhike. Na kumbe tumekuwa tukijiuliza wasaliti wanatoka wapi? Kwa nini Kachura anafanya communication? Unapata gaidi anasema Kachura ndiye alinipanga na ako kwa cell. Ni nani amekuwa akimpatia hiyo nini? Hiyo simu ya kucommunicate. Na ndio nikakuja nikajiuliza, ama kwa hiyo seli yenye Kachura amewekwa, usiku anaachilianga anaenda kupatana na Mbogi, anajirudisha saa 9 usiku. Inaweza kuwa hivyo wadau, inaweza kuwa pale stenje si ukarao peke yake msaliti. Inaweza kuwa kuna watu wengi wasaliti tu, lakini mwenye huyu ndiye amepatikana kwa leo. Kwa sababu huwezi niambia deal inachorwa na polisi mmoja. Haiwezekani. That shows kuna uwezekano kuna polisi mwingine pia yeye nini? Pia yeye ni msaliti. Lakini DCI haiwezi kimbisha hivyo kama hajamshika. Remember, sasa chenye anaweza fanya tu ni kuhoji huyu DCI George, Officer George, mpaka afanye nini? Mpaka apatiane mahali ambapo wenzake wako. Wenzake ni maafisa ambao wanakula hongo. Na ndio maana mission inakuwa ngumu kwa DCI wetu, kwa sababu kile chenye anapanga anapata kuna wenye wamejipanga. Na ndio maana unaona mahali pote wanaenda Magaidi wamejipanga na bunduki. Na popote wanaenda magaidi wamejipanga na bunduki. Kumbe ni kwa sababu walikuwa washaambiwa kuko hivi na hivi. Kachura akijua kesho ninaenda hivi, anapewa simu, anapiga simu, anawaambia mjue kesho kuko hivi na hivi. Na hapo ndio challenges ilikuwa inatokea. Yes, hapo ndio challenges ilikuwa inatokea. Now wadau, at least tumeshajua polisi mwenye alikuwa anakula hongo, tushamjua ni nani. Afisa wakaamua kwanza wa deal na madam. Watafuta na madam kwanza. Juu ule, remember, si ati wamekataa kumshika, hapana. Ule polisi hajajua amekuwa akirekodiwa video. Mnakumbuka vizuri. Ule polisi hajajua alikuwa anarekodiwa video. So hata yeye anajua tu vizuri bado hajajulikana. Ule atakuja tu station kama kawaida. Ule hata akiitwa na DCI wapatana atakubali kama kawaida kwa sababu hajajua ameonekana. Not unless huyu Benten wa Liz akuwa alitext Liz na Liz akamtext. Hivyo ndio inaweza kuwa ni issue. Lakini kama hajamtext, imagine bado iko safe kabisa kumshika. Bado iko safe kabisa. Hata hakuna haraka. Yes, sasa wadau, as we were saying, kwa hiyo police station ambayo Kachura analala, najua kuna more than 5 cops ambao wanajua hii siri. Na ni kama huwa wanachotwa pesa nyingi sana na Madam Liz. Ni kama wanapeangwa pesa ya maana sana. Juu kupea mfungo mtu kama huyu simu apige. Yaani huyu madam ana coordinate biashara hata baada ya kesi yake kufanya nini? Baada ya kesi yake kujulikana. Ana coordinate biashara tu zinaendelea. Hata unaweza mshangaa ni mtu wa aina gani huyu madam. Mtu umeshikwa, lakini biashara zako unazicoordinate tu zinaendelea kabisa na uko sawa tu kabisa kabisa. So kuna vile hawa polisi wanapewa pesa ya maana sana, pesa ambayo ni ya maana. Alafu wadau, huyu Ben 10, waulize wadau kulingana na nyinyi. Nyinyi mnaona kama huyu Ben 10 ni wake tu anampenda Liz anampenda ama anatumia huyu kijana? Kwa sababu kijana kulingana venye anaongea anasema tu yeye huyo ni demu yake. Anaita Liz demu yake. Na sisi tunajua vizuri Liz alikuwa na bwana ambaye alikuwa anaitwa John. Na kama ni bwana yake, na kama huyu ni boyfriend yake, kumaanisha Liz ni mtu wa wanaume. Kumaanisha Liz ni poko, poko ni malaya. Kwa sababu kumbuka ako na John, ako na ule mzee wa nini, mzee wa Kongo, huyu mzee wa Kongo, na bado ako na Ben 10. Na huyu anaonekana tu Ben 10 kabisa kwa sababu ni myang kumshinda Madam Liz. Ama aje wadau. Huyu mzee ni myang. Lakini ile kuchochwa amechochwa na pesa na mambo mengi amepitia. Yeye anaamini kabisa wanapendana na nani? Anaamini wanapendana na Madam Liz. Wewe baya juu Madam Liz ni mtu wa biashara. Anaweza kuwa tu anapush naye kumbe anapangiwa venye atatolewa bone marrow. Na sasa kama huyu ni Ben 10 wake na kama wanapendana na Madam Liz venye anasema, then inawezekana huyu Ben 10 anaweza kuwa na information kibao sana hata kushinda Kachura. Sasa chenye ifaa ifanyike ni karao kumwachilia haraka. Inafaa wa take time na yeye, wamhoji mpaka afanye nini? Mpaka afunguke ukweli yote. Na si kumhoji tu. Hope guys mmeona Afande Deno ni hatari. Afande D. Afande D ni hatari. Wengine wanasema oh, hatuamini Afande D pia yeye. Ni sawa kama kuna kitu kama hiyo itajitokeza tu. Na kama Afande D ni msaliti, then Afande George atajua before ashikwe. Kama tu Afande D ni msaliti, then Afande George atajua before ashikwe, kwa sababu atafanya nini? Atamtext ama atampigia, mwambie ujue umeonekana, wewe ndio utatafutwa. Kitu ya kwanza, remember, wakati Afande George alionekana, yeye ndiye alitumwa kufanya nini? Kwenda kumfuata. Afande D ndiye alitumwa aende amfuate mpaka akajua mahali ambapo Afisa George ameingia. Now that shows if Afande George, Afande D ni msaliti, then definitely kuna uwezekano Alimcommunicatea wakati akamwambia ujue unatafutwa. But if si msaliti, everything will be successful na ataweza kushikwa na kila kitu itafuata sheria venye inafaa. Now, nituombe Mwenyezi Mungu Afande D asikuwe ameingizwa box. Juu akiwa ameingizwa box, wadau, itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu. Yes, inaweza kuwa ni ngumu kabisa. Juu itakuwa ni kama polisi wote wanawaka na nani? Na DCI Godfrey, wote ni wasaliti. Na ndio maana wadau nawaambianga hivi. Hii kesi haitaki ati polisi wengi. Juu juu unafanya na wasaliti, ujue unafanya na nini? Kuna watu wanakula wangu, kuna mtu anaona shida zenye anakuwa nazo. Mtu anamuofa 500K, anamwambia nani, piga shughuli hii. Anaona wacha ni sort issue za kwangu. Wacha ni sort hizi issue, wacha nichukue hii do. So iko hivyo. Maybe Afande George aliona, wacha nipigane na shida za kwangu kwanza, hata kama mimi ni polisi, wacha ni fight za kwangu kwanza. So wadau, na hivyo ni maybe ndiye aliamua kufanya nini? Aliamua atashughulika kwa maneno yake ya kufanya biashara na Liz wa Bone Marrow. So guys, thank you so much for watching this video. Kindly, if you're new here, make sure you subscribe. Don't forget to like the video na pia usikose kuacha comments manze. Yeah, peace out, tukutane pale saa 4 usiku kwenye live ama premiere saa 1 na 15. Yes, thank you so much.